Sijui kama anajua yeyote
Unaweza nitajia wasanii wa kike wa Kenya ambao labda unawajua kule Bongo?
Msanii wa Kenya ambaye
wewe binafsi.
Eh, ama ambaye anachezwa Bongo sana.
namjua hapa MARTHA Karua sijui.
Ah,
Huyo si msanii? MARTHA Karua ni nani kwani?
Ah, yupo kwenye politics huko.
Ah, basi sijui. Mimi najua MARTHA Karua ni msanii.
Ah, umeona.
Kumbe ni mwanasiasa kumbe.
Yupo kwenye siasa.
yuko kama Tundu Lissu.
Yupo tu huko huko yani.
Wewe?
I see. Basi hapo
Basi oya, wacha
Eh, eh,
bila tofauti na huyo simjui.
niwakilishe Mombasa yangu.
Tofauti na mwanamuziki huyo simjui.
eh.
Kwa Kajala hakupenda kumuona Harmonize anaumia kwa sababu yake, na Harmonize hakupenda kumuona Kajala akiumia kwa sababu yake. Kwa ndio maana mapenzi, alafu kwanza penzi ambalo lina thamani kubwa sasa hivi Tanzania, ambalo limetambulishwa mpaka mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ni Harmonize na Kajala.
Mm.
Kwa sababu kuna mchekeshaji mmoja sema, mama nakupa umbea bwana, kuna Harmonize na Kajala wamerudiana.
Leonardo. Leonardo.
Hebu niambie ni msanii yupi ambaye amesha kutambulisha girlfriend wake kwa rais? Kwa hilo ndio penzi ambalo la taifa. Hilo ndio penzi la taifa. Kajala na Harmonize.
Haya,
Anaitwa Harmonize.
tembo huyo.
Harmonize. Ah, yaani ukimuita wako asikia raha.
Baba.
Hapo tu kwenye mziki, maybe mi nikimalizia Bongo tumecheki Bien ambaye ni msanii tajika, alikuwa
Bieni ni nani?
Bien alikuwa kwenye kundi la Sauti Sol
Ah, ni mwanamuziki wa hapa Kenya au Uganda?
hapa Kenya.
Ah, tuendelee.
Ameshinda tuzo juzi kule Bongo.
Tuzo ya nini aliyoshinda?
Mjui Bien Ustaz?
Ndio nitaje maana Bieni wapo wengi bwana, kuna Bieni. Kuna mmoja nafikiri aliimba na Harmonize. Mpaka nikamuuliza huyu jamaa naona anajitahidi kidogo kuimba vizuri.
Wetu ana upara mrefu.
Ana upara. Ah, sasa nilimuonaga siku moja kwenye TV. Mambo ya tuzo. Usishtuke kwa Bieni kupata tuzo sijui ya kupiga makelele. Kwani si umeona huyu jamaa alienda kuoa Nigeria amepewa tuzo? Kapewa tuzo ya kuoa Nigeria. Lakini wamefanya kama labda harusi aliyofanya makelele aliyofanya Nigeria ndio akapewa tuzo ya kuoa, akasema akapewa tuzo ya mwanamuziki wa East Africa. Ana muziki gani ya kuwa mwanamuziki wa East Africa? Yule.
Huyo ni Jux.
Kama ndio huyo nakwambia, ana muziki gani wa kupewa tuzo ya East Africa?
Oh yes, ladies and gentlemen, boys and girls, inakuwa vipi? Bwana, siku zote wanasemaga kumpa anayekupa ni kama kujipa, lakini kumpa asiyekupa ni kama kutupa, na unapotuona tuko hapa kukupa vitu vitamu. Bwana, call me Aden Tell, representing Urban TV, na niko na mwanangu wa ubavuni.
Captain Nyota hapa, Captain Nyota TV. Unyama ni mwingi sana, inaga vanga always, au sio?
Yeah. Na leo tumefanikiwa kumpata.
Yeah baba. Ostaz Juma kwa heshima yake.
Oh yeah, kabisa.
Huyu hapa.
All the way from 255 Bongo, nataka tupige naye story. Bwana, azungumzie masuala mawili matatu kisha tujue anatunoa vipi because kidogo tumekuwa butu kwake, so wacha anyooshe maelekezo ya vitu fulani.
Yeah.
Karibu sana Ustaz Kenya.
Asante sana.
Yeah.
Yeah, shukrani.
Una
Mzima.
Mimi mzima alhamdulillah. Ningekuwa si mzima nisingekuwa hapa.
Mambo mengine yanaenda haja ndogo ndogo zinafanya unazimaliza yani.
Anaenda kama unavyotaka. Umetaka kukutana na mimi, umekutana na mimi.
Yeah. Bana, binafsi nafurahi sana kwa sababu nimekufahamu kipindi cha nyuma sana. Mimi nikiwa mdogo sana pale Ostaz Juma bana tunakusikiaga sana. Leo ni furaha yangu kubwa sana nimekutana nawe, nimekaa nawe sehemu moja kabisa.
Hamna neno.
Alright, haina gavana.
Cassypool ndio amewezesha haya yote.
Bana, heshima kwake sana.
Shehe mwenyewe
Cassypool ndio sponsor.
wanamuita ambassador wa mama
Ndio mdhamini wa mpaka tumekutana hivi.
Karibu sana Kenya mzee.
Asante sana.
Sawa, kuna mtu ambaye tayari anakucheck for the first time labda, lakini pia kwa wale ambao wanakufahamu, ni kitu gani ambacho kinakufanya right now uko Kenya yani?
Shout out kwake.
Kenya sijaanza kuja leo.
Yeah.
Maisha yangu muda mrefu niko Kenya. Kwa swali la kuniuliza kitu gani kimenifanya nije Kenya? Ni kama kile kile ambacho kinamfanya Cassypool anaenda Tanzania.
Asia.
Kile ambacho kinafanya hata Cassypool anaenda Tanzania ndicho mimi kinanifanya nakuja Kenya.
Mradi tufukuze umaskini, maana amesema huo ndo adui mkubwa huyo.
Yeah, adui mkubwa.
Au sio bana? Adenti.
Al-izu fi nuqali, Waarabu wanasema al-izu fi nuqal. Utukufu upo katika kugura. Kugura ni kuhama.
Okay.
Yaani unaweza ukatafutia pale pale riziki pale penye uko usipate, lakini ukihama ukienda sehemu nyingine ndio ukapata riziki. Ndio maana kama kwa mfano mimi naweza kumwambia Cassypool, Kenya mimi ndio riziki yangu iko. Cassypool anasema mimi riziki yangu iko wapi? Tanzania.
Yeah.
Kwa ni kwa sababu tunahama, tunagura, tunafantashiru fil ardhi wabtaghu min fadhlillah.
Sawa.
Tawanyikeni, tembeeni katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, mtafute Fadhila ya Mwenyezi Mungu ndio hiyo.
Nikijaribu connect kwa hiyo, ukisema kwamba unaweza kuwa yani uko sehemu fulani lakini ikawa hapo ndo nyota yako haipo, lakini kipaji unacho, nini, uwezo unao, vitu kama hivyo. Nilikuwa napiga story na mwanangu fulani akanambia pia hiyo ina
Subiri kidogo, subiri. Wewe pia ni mganga?
mimi sio mganga.
Mbona unaongelea mambo ya nyota tena? Eh?
Ni story ambazo nimezisikia, kwa hiyo pia nahitaji kufahamu sasa mganga mzee.
Ah, nilijua mganga bwana. Tuendelee, tuendelee. Tuendelee.
Haina panga mzee.
Eh.
Kwa hiyo na connect na story kwamba nyota, eti kwamba kuna watu fulani ambao unaweza kukutana nao wakakuchukulia nyota, hasa hasa kunradhi, katika mapenzi, kuna baadhi ya wanawake hivi mwanamume akishirikiana nao wanachukua nyota.
Ndio yale yale niliyokuuliza.
Nahitaji ufahamu zaidi kuhusiana na hichi kwa sababu una umri.
Anayechukua nyota mwanamume au mwanamke?
Kwa story ambazo nimezisikia mimi bana, mwanamke anachukua nyota, yani nyota yake inachukuliwa na mwanamke.
Ya mwanaume ndio inaenda.
Sasa ukituweka wazi kwa ufahamu wako, kwa sababu wewe ni mkubwa wetu sana, itakuwa bora zaidi
Yategemea na mtu mwenye amepita, mwanamke yule amepita vipi. Mtu hawezi kuchukua tu nyota hivi hivi kwamba amekutana na mtu au amekutana na mwanaume akachukua nyota.
kimapenzi.
Lazima yule mwanamke labda awe ametumwa na daktari, mganga kwamba nenda labda akachukua nyota mwanaume wako au kalale na mwanamke wako, mwanaume wako, lakini unapoenda kulala naye mpaka kitu fulani katika hii mwili, vitu kama hivyo. Kwa sababu hatupo kuzungumzia hayo mambo, lakini mwanamke ni kukutana mtu na mwanamume hivi hivi tu nyota iende, hapana, mpaka wametumwa. Au mwanamke kuna jambo fulani na tatizo lake, ameenda kulalamika mahala fulani, hiyo mahala akaulizwa una mtu fulani yuko hivi, basi nenda kalale naye siku leo, usilale na mtu mwingine hivi na hivi na hivi, ndio nyota mtu inaenda hivyo. Mpaka ameagizwa.
Okay.
Asante.
Amazing sana. Tukiweza kuruka kwenye masuala ya burudani, straight to the point. Tumecheki Marioo amekuwa na birthday ya mtoto wake wakati alikuwa anafanya face reveal na kulikuwa na performances za wasanii wengi sana. Big, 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 big time names za wasanii wa Bongo. Majina makubwa yalikuwa pale. Tukaweza kumcheki kutoka Konde Gang, Harmonize alikuwepo na Kajala. Wakati ambapo alikuwa anaimba kidogo, alikuwa anagusani nini, ikawekwa kwamba wazi ni kama wamerudiana. Unazungumzia kipi kuhusiana na hili swala binafsi wewe?
Unasema ni kama wamerudiana, kwa maana huna uhakika.
Manake hatuna uhakika.
Kiufupi wamerudiana.
Okay.
Wamerudiana na ni muda, kwa sababu Konde anampenda sana Kajala, Kajala pia anampenda Harmonize.
Okay.
Kwa mambo yametokea nyuma, kwa hiyo hayo ndio tunaona ndio mapenzi ya dhati, mapenzi ya ukweli.
Sure.
Kwa sababu unajua mapenzi ya ukweli ni yale ambayo hukubali kumuona mwenzio anaumia.
No.
Yaani hutofanya kitu ambacho kitamuumiza mwenzio.
Right.
Hayo ndio mapenzi ya kweli. Kwa hiyo Kajala hakupenda kumuona Harmonize anaumia kwa sababu yake, na Harmonize hakupenda kumuona Kajala akiumia kwa sababu yake. Kwa ndio maana mapenzi, alafu kwanza penzi ambalo lina thamani kubwa sasa hivi Tanzania, ambalo limetambulishwa mpaka mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ni Harmonize na Kajala. Kwa sababu kuna mchekeshaji mmoja sema, mama nakupa umbea bwana, kuna Harmonize na Kajala wamerudiana.
Leonardo. Leonardo.
Hebu niambie ni msanii yupi ambaye amesha kutambulisha girlfriend wake kwa rais? Kwa hilo ndio penzi ambalo la taifa. Hilo ndio penzi la taifa. Kajala na Harmonize.
Haya.
Anaitwa Harmonize.
Tembo huyo.
Harmonize.
Baba.
Yaani ukimuita wako unasikia raha.
So hivi tuseme to expect mambo yake yataweza kuanza kurudi because
Mambo gani yaliondoka mpaka yaanze kurudi?
Haya, wacha tuweke wazi.
Subiri, ni mambo yapi ambayo unajua yaliondoka yaanze kurudi?
Wacha tuweke paruanja zetu ambazo tunajua Kenya. Tumemcheki msanii Ibra amesema ameitishwa hela ndefu sana kutoka Konde Gang.
Sikiliza nikwambie kitu brother. Sikiliza, mambo ya Ibra achana nayo kwa sababu mimi nimekuwa kwenye entertainment miaka mingi na najua nimesimamia muziki mimi nimesimamia wasanii wakubwa unaowajua wewe.
Okay. Yeah.
Mpaka akina Dynamo au mimi nimewasaidia, nimewasimamia sana. Kwa hiyo unajua kama Ibra ameshakuwa ni msanii mkubwa. Si msanii mdogo. Kashatengenezwa, amekuwa ni thamani. Kwa sasa Ibra amekuwa ni thamani. Ibra popote atakapoenda kufanya show atalipwa pesa. Na yoyote atakayemchukua Ibra hatotumia nguvu nyingi kama alivyoitumia nani? Harmonize.
Harmonize.
Kwa hiyo Ibra asitilishe asijitilie huruma ili Watanzania muonee huruma kama ananyanyaswa ama nini. Kuna pesa zimetumika pale mpaka watu wakamjua Ibra. Msinge niuliza leo kuhusu Ibra kama si Harmonize.
Kweli.
Kwa Ibra anatakiwa alipe pesa. Ibra anatakiwa alipe pesa kwa sababu sio kwamba akiondoka kwa Konde ndio muziki ameuacha Konde ndio hatakuwa mwanamuziki. Bado ataandika nyimbo, ataimba, ataenda kufanya mashow. Je, ile thamani ambayo Harmonize amempa, Harmonize atafaidika na nini baada ya hapo?
Legacy.
Ibra akishaondoka pale Konde Gang, Harmonize atafaidika na nini ambacho Ibra ameondoka nacho, ambao ndio umaarufu, kujulikana na kipaji chake?
Ladies.
Umeona? Ibra anatakiwa alipe pesa, brother. Ibra anatakiwa alipe pesa. Hakuna huruma wala nini.
Alright.
Umefahamu? Konde Gang, Harmonize alipishwa pesa na Dynamo. Lakini tunaona Harmonize nani? Anatembelea, unaona magari anayotembelea? Unaona maisha anayoishi? Je, Dynamo angemwacha nenda tu nimekuonea huruma. Hayo maisha anayoyapata hayo, Dynamo angefaidi vipi?
Angepambana.
Kwa kila alichochukua Dynamo kwa Harmonize alikuwa na haki. Kwa hiyo ndio amemtoa. Kwa Ibra asitilishe huruma. Ibra alipe pesa. Yes.
Safi, haina vanga. Ibra wewe alipa pesa mwanangu, story ishe. Tukisalia hapo hapo Konde Gang bana, hapo kwa Harmonize kwa stories za mapenzi nini na nini. Bana unajua kuna tetesi ambazo pia ukiziweka wazi kwa sababu wewe bana ni mkazi wa kule nini vitu kama hivyo, itakuwa fresh kama ni kweli sio kweli fresh utaweka wazi. Ilisemekana kwamba Harmonize bana ilibidi amlipe yule Kajala ili kwamba aweze kurudi pale kwa sababu bana zikipigwa hesabu hesabu pale inasemekana kwamba Kajala ana baraka nyingi sana. Tunarudi pale kwa mambo ana baraka nyingi sana kwenye akiwa naye yani
Bado no.
Mambo yanaenda.
mambo yake yanafunguka. That's why ilibidi alipe ndo kwamba arudi pale. Tuweke wazi mzee.
Sikiliza nikwambie kitu moja.
Naam.
Ni Harmonize alinunua gari ya Defender ambayo inauzwa zaidi ya milioni 300. Alinunua akiwa na Kajala. Ni mafanikio anayapata, si mafanikio anayapata? Kama mtu anaweza kununua gari ya milioni 300, si mafanikio? Hapana, yale ni mapenzi. Kwa hiyo yale ni mambo sio ya pesa na nini, si kwamba amemlipa. Hakuna mapenzi ya pesa wala kwamba Kajala amenunuliwa, hajanunuliwa. Isipokuwa Harmonize anamhudumia mpenzi wake kwa gharama ya hali ya juu sana. Umeona? Anamthamini kama mtu yote akipenda lazima amthamini mpenzi wake kwa gharama ya hali ya juu. Sasa kumthamini mpenzi si kumlipa au kumnunua. Umefahamu? Tukisema kumnunua ni mapenzi ya uongo hayo. Kajala karudi baada ya kuona mwenzake anavyojituma, anavyoshughulika kumhudumia, akaona kama kweli huyu ana mapenzi na mimi bado. Umeona? Kwa hiyo gharama zinazotumika ni nyingi na ni kubwa. Kwa sababu kwani Harmonize ana ugeni gani na Kajala mpaka apoteze pesa nyingi? Hana ugeni wowote, wala Kajala hana ugeni kwa Harmonize. Kwa hiyo mambo ya mapenzi, mapenzi tu.
Haina panga bana. Bana wewe ni mkubwa wetu sana na pia umekaa sana, una tajriba kwenye mziki vitu kama hivyo. Tanzania lakini pia Kenya.
Umesema na tajriba.
Tajriba kwenye mziki.
Intadhiri. Tajriba maana yake nini?
Experience kwenye mziki, yani kwamba ume experience mziki mambo mbalimbali, yani unajua una hiyo experience Mombasa pale.
Yeah. Unajua Kiswahili. Wewe mtu wa Mombasa? Ah, sasa tuendelee baba.
Sawa?
Sehemu ambayo inaitwa Maganyakulo.
Uko na hiyo tajriba. Tulia,
Maganyakulo.
Ina sifa zake.
haribu.
Ah!
Uongo
Yaani
Ina sifa zake.
mwanangu.
anavuka feri, anapanda gari,
Acha.
Ndio hiyo.
anaenda mpaka Maganyakulo.
Sivuki feri.
Maganyakulo.
Napajua vizuri sana Maganyakulo.
Feri ilikuwa navuka ikienda. Mimi
Kuna sehemu panaitwa Kinondo, unapafahamu?
nimesomea Msambweni, kwa hivyo Kinondo napajua.
Msambweni Kinondo unapafahamu? Napafahamu, mimi nimekaa hapa Kinondo bro.
Napafahamu pote. Kwa hiyo mimi nimevuka feri, nimevuka feri wakati nasoma shule.
Ndani ndani hivi. Eh. Ah, kweli kweli.
Oh, acha kuna mbele nataka Maganyakulo mwanangu.
Ah, sawa, tosha hiyo.
Oya, utalipia hii.
Haya, tosha.
Utalipia hii. Au nimuite Cassypool?
Ah.
Sawa bana. Kwa hiyo
Ah, mzee Maganyakulo tuendelee.
sawa bana, dogo la Maganyakulo. Sawa, uko nayo tajriba na nimeona hiyo kwa sababu pia umefanya mambo makubwa sana kwenye sanaa. Nahitaji tofauti yako ya muziki wa Kenya lakini pia na Tanzania.
Muziki wa Kenya ulikuwa juu kipindi cha nyuma.
Nyuma.
Ulikuwa mzuri sana. Lakini dunia inabadilika.
Ni kweli.
Umenifahamu?
Yeah.
Dunia inabadilika sana. Kama unakumbuka zamani tulikuwa tuna promote muziki, tulikuwa tunatumia mambo ya BBM, kama unakumbuka kipindi cha BBM ama ulikuwa hujui BBM, ilikuwa kuna simu inaitwa BlackBerry.
BBM sijaifahamu.
Mambo ya
Ah.
Alright.
BBM tuna blood tuna hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana kupromote muziki zamani ilikuwa ni kazi kubwa.
Ni kazi kubwa sana.
Lakini Wakenya walikuwa na muziki mzuri sana kipindi cha nyuma. Lakini sijui wamekuja kufa kivipi. Yaani sasa hivi mimi sijaona Mkenya anayefanya kitu kizuri ambako anaweza kusema umeona anajituma. Kwa tukisema muziki wa Tanzania na Kenya unakuwa unalinganisha kati ya chui na paka. Japo vinafanana lakini chui ni mkubwa na paka, umeona eh? Muziki wa Kenya wanataka wajitume brother. Tukisema tuwadanganye danganye wanamuziki wa Kenya kwamba wanajitahidi wanajitahidi na wakati hawajitumi, tunadanganya na tunapoteza. Wakenya wanatakiwa wajitume na muziki wao. Umenifahamu? Wafanye muziki na wasitosheke na maneno ya mtandaoni, yaani wajitume hasa, wapromote muziki, watangaze muziki.
Right.
Umenifahamu?
Yeah.
Wautangaze muziki wao na wawe na wasanii marafiki ambao akitoa muziki wake akimtumia link au akimtumia wimbo naye anaposti, muziki unatangazwa kwa namna hiyo.
Sure.
Sio ukishaimba tu umeweka kwenye YouTube umerelax. Hapana.
Muziki unatakiwa upromote bro.
Hapa tu kwenye mziki, maybe mi nikimalizia Bongo tumecheki Bien ambaye ni msanii tajika, alikuwa
Bien ni nani?
Bien alikuwa kwenye kundi la Sauti Sol.
Ah, ni mwanamuziki wa hapa Kenya au Uganda?
Hapa Kenya.
Ah, tuendelee.
Ameshinda tuzo juzi kule Bongo.
Tuzo ya nini aliyoshinda?
Mjui Bien Ustaz?
Ndio nitaje maana Bien wapo wengi bwana, kuna Bien. Kuna mmoja nafikiri aliimba na Harmonize. Mpaka nikamuuliza huyu jamaa naona anajitahidi kidogo kuimba vizuri.
Wetu ana upara mrefu.
Ana upara. Ah, sasa nilimuonaga siku moja kwenye TV. Niliwahi kumuona kwenye TV.
Kwenye TV.
Lakini sikujua ni nani.
Okay, ndio huyo sasa. Tumemcheki akiwa Bongo, kulikuwa na issue fulani wakati alipoimba live, watu wakamsifia sana kwenye album launch ya Darasa hivi juzi juzi, alikuwepo pia na watu wamempigia, yani watu wamempa maua yake sana kwamba ni mkali, ni mkali, ni mkali. Tukiweza kuzungumzia suala la live music for both Kenya and Tanzania, what do you think ni kile ambacho Kenya tunaweza fanya
Brother, narudia kusema usifananishe muziki wa Tanzania na wa Kenya hata siku moja, na usithubutu kufananisha muziki wa Tanzania na wa Kenya.
hata kwenye live?
Tanzania ni nchi nyingine tofauti. Yaani sasa hivi Tanzania tunaongea kitu kingine. Mambo ya tuzo, usishtuke kwa Bien kupata tuzo sijui ya kupiga makelele. Kwani si umeona jamaa alienda kuoa Nigeria amepewa tuzo? Kapewa tuzo ya kuoa Nigeria. Lakini wamefanya kama labda harusi aliyofanya makelele aliyofanya Nigeria ndio akapewa tuzo ya kuoa, akasema akapewa tuzo ya mwanamuziki wa East Africa. Ana muziki gani ya kuwa mwanamuziki wa East Africa? Yule.
Wewe ni Jux.
Kama ndio huyo nakwambia, ana muziki gani wa kupewa tuzo ya East Africa? Eh?
Bora ni enjoy.
Huoni kama tuzo za hapa za East Africa ni za kama za kupeana tu. Wewe umeoa wapi? Nimeoa Nigeria. Ah, harusi yako ilikuwa nzuri, ngoja tukupe tuzo.
Hey.
Huoni tunafanywa mambo ya kitotototo bwana. Tuzo inatakiwa ipewe heshima, ipewe hadhi. Sio akikupigia makelele tu umepewa tuzo. Hakuna, muziki lazima upewe heshima bwana.
Tupate vigezo ambavyo nahisi kwamba vikizingatiwa hivyo ndo mtu anaweza kutuzwa kitu fulani ama kupewa tuzo yani.
Kupewa tuzo ambayo ina heshima.
Vigezo ambavyo unahisi kwamba yes.
Sasa wewe kabla sijakupa mimi vigezo vyangu, nipe kigezo cha kupelekea kwamba huyo Bien apewe tuzo ni ipi? Au kigezo cha huyo alioa Nigeria cha kupewa tuzo kigezo ni kipi? Wameangalia vigezo gani?
Sikujua vigezo ambavyo viliwekwa wazi, lakini ukiangalia wazi ipo ni kwamba mziki wake kwenye jamii kiukweli unasikilizwa mahali popote.
Muziki
Mziki wake Bien, kitu cha kwanza hicho.
kwa hiyo muziki ukisikilizwa tu anatakiwa apewe tuzo.
Sio kusikilizwa tu, yani unasikizika, yani kwamba unastahili kusikizwa na mtu yeyote, kwamba maudhui yake yapo sawa kwenye jamii, hayapotoshi.
Kama muziki gani? Kama subiri. Tuende kwa huyo nani wa Nigeria, alioa Nigeria. Muziki upi ambao una maudhui mazuri kwa muziki wa Nigeria?
Nigeria, sijazungumzia Nigeria, mimi nimebaki na Bien.
Aliyeenda kuoa Nigeria, yuko Tanzania, ameenda kuoa Nigeria.
Aliyekwenda kuoa Nigeria. Mimi nimekuja hapa kutetea Bien pale, sija Jux wewe ndio ulikuwa unamtaja hapa.
Ndio nimekuelezea tuzo za East Africa.
Za East Africa, sio?
Za East Africa kwamba tuzo zetu hazina thamani. Kwa sababu mtu anapewa mtu yeyote mwenye anataka. Hata Cassypool unaweza kushangaa kapewa tuzo akaambiwa mwanamuziki bora. Kwa sababu tu kaenda ameonekana kwenye majukwaa kule kwa Mama Samia anacheza, anaweza kapewa tuzo ya mwanamuziki bora. Umeona? Tuzo za Tanzania za East Africa, kusema kweli mimi naomba wa cabinet za wakae. Yaani tuzo wakitia vipengele fulani vigumu, ile tuzo itapewa thamani na mtu akiipata kusema kweli mwanamuziki huyu ana haki ya kupata hiyo tuzo. Lakini tuzo mtu unajifikiria tumpe nani? Ah, huyu bwana si ameenda kwa Nigeria eh. Ah, so mbona jinsi waliofanya fujo Nigeria? Ah, tumpe tuzo bwana. Basi mungesema tumempa tuzo ya harusi bora kuliko tuzo ya mwanamuziki wa East Africa. Ana muziki gani wa East Africa? Kuna Rayvanny pale, kuna Harmonize, kuna huyo Dynamo. Pia amemzidi Dynamo. Ah, wewe. Hebu rudini maswali mengine bwana. Mambo ya tuzo ya kina Bien achana nayo.
Sawa, tukimaliza hapo kwenye tuzo, tuko na tuzo nyingi sana. Tuko na TMA, tuko na Grammys za dunia, tuko na Trace Awards, vitu kama hivyo.
Grammy ambayo ndo Harmonize anataka kwenda kuichukua sasa hivi.
Do you think
Ah.
mimi nahitaji uniambie tu kwamba ni tuzo gani ambazo unahisi kwamba ukiangalia kwa tathmini yako unaona kwamba hizi tuzo bana zinafanywa kwa uhaki na uwazi kabisa.
Kama Grammy, hiyo ni Grammy, ni ndio maana unakuta kama Rayvanny alipata Grammy na Dynamo na Dynamo hakuwahi kuipata.
Yeah.
Kwa ina maana hizo ni tuzo ambazo hazina ujanja ujanja. Ungekuwa na ujanja ujanja basi Dynamo angefanya nini?
Ungekosa.
Angeipata.
Angeipata pale.
Mpaka leo haja kuipata. Na inshallah tuna imani kwa sasa muziki wa Harmonize ulipofikia ataenda kuichukua Harmonize ama Rayvanny tena ataichukua hiyo Grammy. Hiyo Grammy naiheshimu sana. Yeah, naiheshimu sana Grammy. Ni tuzo ambayo mtu akiipata kusema kweli mimi nampigia saluti sana.
Sure.
Sawa. Kuna masakata kubwa sana lakini pia na story kuhusiana na figisu zinazofanyika kwenye awards ambazo ziko Tanzania. Sipo na uhakika sana kama ni TMA, Tanzania Music Awards, ama ni gani. Kuhusiana na hizo hizo mpaka unaona kwamba kuna wasanii wengine wakubwa ambao wanastahili kupata tuzo lakini huwa hawapo kwenye nominations, unaona bana vitu kama hivyo.
Ndio maana mimi sitaki kuzungumzia tuzo za Tanzania kwa sababu sizioni.
Naomba uweke wazi.
Siwezi kuzungumzia tu. Yaani kitu ambacho kina dosari mimi siwezi kukizungumzia. Nikikizungumzia utasikia nimewekwa ndani kwa sababu mimi huwa na maneno mabaya sana kusema kweli. Na maneno machafu. Nikienda Tanzania nitawekwa ndani. Ndio maana narudia kusema hivi. Sitaki kuzungumzia vitu ambavyo vina figisu figisu.
Figisu figisu sio?
Umeona? Nataka vitu ambavyo viko perfect.
Imeisha, tumeondoka na Grammy Awards. Kwako Adent.
Tumeona haya, nikimalizia Ostaz Juma, umesema tusifananishe mziki wa Kenya na Tanzania.
Kenya wajitume brother. Kama kuna huyu kijana mwingine nani huyo? Nani huyo?
Yupi?
Willy Paul.
Willy Paul.
Willy Paul.
Willy Paul ni mwanamuziki mzuri, anajituma na anaimba. Lakini mimi nachotaka kumwambia Willy Paul asiige njia za Dynamo kwa sababu atakosa kitu cha kuambiwa kwamba hiki kitu ni cha Willy Paul. Tutasema
Okay.
Hana identity yani.
atafuta identity yake mwenyewe.
Hana nembo yake.
Umeona eh? Atafute kitu chake yeye mwenyewe. Sasa yeye asione kama kwamba ili nitoke nipite njia za Dynamo nifanye naye vituko na Dynamo.
Dynamo.
Alafu pia wakati kwenye muziki pia kuna kitu kinaitwa baraka.
Kweli.
Huwezi kuwa umefanya kolabo na mwanamuziki mkubwa mwenye tuzo ya Grammy kama Rayvanny, alafu nasema toa hiyo takataka. Wewe ni mwanamuziki usiyekuwa na adabu. Ni mwanamuziki ambaye unajua muziki ni kioo cha jamii.
Kweli.
Ndio maana sema mwanamuziki anatakiwa aimbe nyimbo zenye maudhui watu tujifunze. Unavyofanya vituko kama hivyo mbele za watu tutajifunza nini kwako? Tutasema ni mwanamuziki mwenye adabu. Unataka watu wakuonee huruma kwamba huyu ameonewa wakati unaonyesha huna adabu? Hapana, anatakiwa amtafute chuya muombe radhi kwamba bwana, mimi siku nilikuwa nimelewa au nilitingwa na mambo ya Dynamo. Lakini toa hiyo takataka, ungeenda kuimba naye? Si umeenda kuimba naye kwa ukubwa wake ili uonekane. Kwa hiyo vitu vingine kama hivi ndio vinaangusha. Unakuta mtu anajituma afiki mbali kwa sababu hana baraka. Muziki pia una baraka brother. Lazima upate baraka. Mtu amekubeba, amekufikisha hapo. Kwa hiyo atafuta identity yake mwenyewe kama Willy Paul. Asipite za Dynamo kutafuta skendo na Dynamo na nini si hamna mtu. Mimi mwenyewe kwanza kumjua nimemjua kwa sababu ya ugomvi wake na Dynamo, nilikuwa simjui. Kwa sababu sijawahi kusikia. Kwa hiyo nikionaga nyimbo inayofanana na Dynamo kama simpendi Dynamo sisikilizi. Kwa hiyo kitu chake mwenyewe naweza kasikiza. Unaona kama kwa mfano huyu tukisema yule Bien aliimba nyimbo na Harmonize. Mle nje alivyopita unajua kwa huyu ni mwanamuziki. Tena ulivyonitaja tu wewe sema yule mwenye kipara, mwenye uwaraza mrefu na mwili mkubwa, mweusi ti. Si ni mweusi kama ndevu zako?
Umesema wewe.
Subiri, ni mweusi kama ndevu zako au sio?
Ah, imeisha hiyo, ni mweusi.
Oh.
Sasa yule jamaa alipita vizuri. Unaona kama yule jamaa anaimba, anajituma, ana njia zake mwenyewe za kimuziki.
Eh.
Hata ukisikia sana huyo ni Bien. Kwa sasa kama yule Bien mkimkuza, jitahidini wa Kenya msupport pia kitu chenu. Mkisukume kifike mbali. Unajua kama zamani Cassypool kipindi cha mwanzo najiona Cassypool alikuwa akipambana sana kutetea muziki wa Kenya ili ufike mbali.
Kweli.
Lakini sasa wa Kenya wakawa hawajui kumtumia. Usipojua kumtumia mtu kama Cassypool, mtakosa bahati.
Wow. No.
Wallahi wa billahi tallahi. Muziki wa Tanzania una mambo mengi sana ambao mpaka watu wanafika mbali. Kwa nini sisi tupo? Ni kwa sababu huo muziki, ndio maana mnatuuliza kwa sababu muziki. Mnafahamu?
Yeah.
Kwa watu wameshindwa kujua thamani ya Cassypool na umuhimu wake, ndio maana sasa hivi Cassypool yuko sana Tanzania. Hata Mama Samia Suluhu Hassan alipoona umuhimu wa Cassypool akasema hapana, huyu nakaa naye. Ameona madini. Lakini nyinyi wa Kenya hamthamini cha kwenu. Hamthamini cha kwenu. Mtu kama huyo Cassypool angekuwa anauzungumzia muziki wenu kama sisi tunavyozungumzia muziki wetu. Lakini mnampoteza Cassypool. Cassypool sasa hivi anazungumzia muziki wa Tanzania. Unazidi kuwa mkubwa muziki wa Tanzania. Alafu nataka kulinganisha muziki wa Tanzania na wako ambao mnaupoteza.
Umeeleweka mzee.
Imeisha.
Je, kweli si kweli?
Hiyo kweli kabisa.
Mbona unaogopa? Unaogopa nini? Tuendelee.
Da, safi. Eh bana, nadhani
Yaani ashakafunga to the female artist ambao pia wako Kenya. Kazi kwa mwanzo kwa wasanii wa kike hapa Kenya.
Kidogo utasema amelala. Bongo sijui kama unaweza nitajia wasanii wa kike wa Kenya ambao labda unawajua kule Bongo?
Hata sijui kama anajua yeyote yule.
Msanii wa Kenya ambaye namjua
Wewe binafsi.
Ama ambaye anachezwa Bongo sana.
hapa MARTHA Karua sijui.
Ah.
Huyo si msanii? MARTHA Karua ni nani kwani?
Ah, yupo kwenye politics huko.
Ah, basi sijui. Mimi najua MARTHA Karua ni msanii.
Ah, umeona.
Kumbe ni mwanasiasa kumbe.
Yupo kwenye siasa.
Yuko kama Tundu Lissu.
Yupo tu huko huko yani.
I see. Basi hapo
Basi oya, wacha niwakilishe Mombasa yangu.
bila tofauti na huyo simjui. Tofauti na mwanamuziki huyo simjui.
Mombasa labda.
Mtajie msanii Mombasa.
Mombasa.
Wa kike.
Mombasa wa kike.
Ama pwani tu yani, sio Mombasa tu.
Ambaye tajika tu.
Lazima awe wa kike.
Ah, yoyote tu yani.
Basi generally.
Kuna yule dogo ambaye yuko kwenye Kubwa Studio anaitwa nani yule?
Mtaje tu, sitaki nikutamkie maana namjua.
Ah, subiri. Kwa kusema kweli nimemsahau, lakini naijua studio yake na
Eko.
Ngoma yake waweza imba?
ako sijui ako
Eko 254.
Eko 254 ya.
Shout out sana kwa Eko.
Oh, Eko mwanangu.
Eko Kubwa Studio.
Eko tumie za chai.
Eko namjua, Eko namjua.
Nani mwingine? Nani mwingine?
Na ni mwanamuziki mzuri sana anajituma. Mwingine kuna kwa kweli siseme uongo. Mimi nilikuwa namjua tu huyo MARTHA Karua basi.
Okay. Sawa. Bana mtazamaji wa Captain Nyota TV na pia Urban TV, tumeweza kukamilisha tumepiga story naye Ostaz Juma. Amelainisha maelekezo fulani ambayo binafsi sisi tulikuwa tunataka yanyooke.
Eh bwana.
Saizi yamelainishwa.
Yeah.
Kibarua kwa wasanii wa Kenya, mwanzo Captain Nyota, kibarua kwa BN, najua ataiona hii kibarua kwake kwa BN.
Mzee.
Willy Paul mshikaji, lakini mwana wamesema achana Mwambino, wachana naye kwanza.
Tafuta njia zako. Aha.
We tembea on your lane, fanya mambo ya kwako. Parting shot labda cha mwisho kwa mashabiki na nini na nini?
Cha mwisho kwa mashabiki, nimesikitika sana sana. Ili nazungumza jambo la kisiasa, lakini nimesikitika na masikitiko sana makubwa.
Okay.
Mimi ni Mtanzania, mwana East Africa, ni mzalendo wa East Africa.
Right.
Naipenda Kenya, naipenda serikali ya Kenya. Kitu kilichofanywa kwa William Ruto ni kitu cha kulaaniwa. Wallahi, nilivyoona ile tukio sijapenda. Nimeumia sana, ni utovu wa adabu. Kama mtu hata kama mumpendi, si mmemchagua nyinyi? Eh? Acheni amalize, mumheshimuni ambaye yuko katika mamlaka sasa hivi. Mwenyezi Mungu asema atiu Allah wa atiu Rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum min shay'in fi shay'in farduhu ila Allah. Mumtii Mwenyezi Mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha watiini wenye mamlaka kati yenu. Mwenye mamlaka sasa hivi ni Rais Ruto. Kitu alichofanywa ni kitu cha dharau, ni kitu ambacho kinaonyesha hii nchi ya Kenya sijui ikoje. Kwa hiyo mimi naomba tu Wakenya jamani, turudi katika sisi ni Waafrika, tuna utamaduni wetu, tuna heshima. Hata kama tukiwa watu wa aina gani, lazima turudishe kwamba tusikilize rais alikuwa anasema nini. Kama una lako moyoni, achana nalo, kwa sababu hivyo unakuwa unahatarisha amani katika nchi.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo tukio ambalo limefanywa kusema kweli ni jambo la kulaanika, ni jambo ambalo halitakiwi kufurahiwa na mtu yoyote, awe Mkenya asiwe Mkenya. Ni jambo ambalo linatakiwa lichukiwe. Sijapenda tukio hilo kusema kweli. Hayo ndo maneno yangu ya mwisho.
Imeisha hiyo. Mwanangu tunasemaje Captain Nyota? Haina nini?
Haina gavanga mzee baba.
Inavanga hii.